Mswahili.
Moja ya sifa zetu Waswahili ni kusimuliana vya kwetu, na sasa cha kufanya ni kuongeza sauti ya televisheni yako, weka pembeni remote yako na mwalike mwenzako tufaidi uhondo wa Uswahilini kupitia Mswahili ya Wasafi TV.
Mbawa za nyuki wanaodunga zina mistari mingi kwa maana ya venation ukilinganisha na hawa wengine ambao hawadungi. Hawa wanaishi yale maisha ya kijamaa. Kwa katika lugha nyepesi ni kwamba kundi likimkosa malikia basi limekufa.
Nyuki huwa wana kitu kimoja, wana tabia moja inaitwa risk taking, kwamba nyuki akiwa anaumwa, cha kwanza hawezi kujisaidia ndani ya mzinga, tofauti na binadamu. Lakini pia nyuki kama nyuki akiwa anaumwa huwa wanajitenga kabisa na nyuki wenzao, wanakaa pembeni kabisa. Sasa imagine kimfano kama sisi binadamu ukiwa unaumwa, kimfano kama enzi za kipindi cha corona, huwa mara nyingi mtu akiumwa ndio anazidi kukohoa, mtu anaambiwa usikohoe, lakini pia anazidi kukohoa. Lakini katika nyuki sivyo hivyo. Katika nyuki wao huwa wanapenda sana wenzao. Kwa hiyo siku anajitenga kabisa na wenzie ili mradi asiweze kuambukiza magonjwa.
Hivi unajua nyuki ana maziwa na maziwa yake ni tiba kubwa sana ya kuzuia mtu kuzeeka? Hivi unajua namna malkia wa nyuki anavyopatikana? Lipo kubwa na la kushangaza juu ya nyuki, akifanya mapenzi hufa hapo hapo. Wengi tunafahamu kuwa nyuki ni wakali, lakini pengine lipo usilolijua kuwa wapo nyuki wastaarabu, wapole na wasiong'ata hata kidogo. Sasa mimi wacha nikupeleke na kukupitisha magomeni kwa Mswahili huyu fundi kabisa na mtaalamu wa nyuki.
Sasa katika hali ya kawaida sasa malikia anatengenezwaje ndani ya kundi? Kwa sababu tumeona hawa wengine wote wanazaliwa na malikia kwa maana ya madume na wafanyakazi. Dume anatokana na yai ambalo halijarutubishwa na jike anatokana na yai ambalo limerutubishwa. Kwa hiyo dume kiuhalisia ana nusu vinasaba, tunasema yuko haploid N, wakati jike yuko diploid, yani ana vinasaba vyote, ana vinasaba upande wa baba, ana vinasaba upande wa mama. Na maajabu sasa hapa ni kwamba huyu malikia ndiye anayeamua kwamba hili yai linaloteremka sasa hivi kutoka kwenye ovary nilirutubishe au nisilirutubishe. Kwa hiyo akilisema kwamba halirutubishi, kuna kitu inaitwa spermatheca, yani mfuko ambao uko ndani ya via vya uzazi vya malikia vinavyokuwa unaokuwa unahifadhi mbegu za kiume. Kwa hiyo asipoachia ile spermatheca itoe zile mbegu, maana yake ile yai litashuka na atakuwa dume. Lakini yai ile linaposhuka na akafungua ile spermatheca au ule mfuko wa mbegu za uzazi, maana yake kuna mbegu itakwenda itarutubisha lile yai na kiumbe atakayeanguliwa hapo atakuwa ni nyuki jike. Sasa tumeona namna ambavyo haya makundi mawili yanazalishwa kwa maana ya nyuki jike na huyu nyuki ambaye ni dume. Lakini sasa kwa malikia, sasa malikia ukiangalia anavyozalishwa ndani ya kundi huwa ni katika namna tatu. Namna ya kwanza tunasema ni emergency impulse. Yaani tunasema inakuwa imetokea dharura kwenye kundi. Dharura hiyo inaweza kuwa malikia anaumwa au malikia anaweza kuwa ameliwa na maadui wa nyuki. Nyuki kama viumbe wengine, naye ana maadui wake, kuanzia mijusi, ndege na viumbe wengine na wadudu wenzao pia huwa wana wala nyuki. Kwa hiyo inaweza ikatokea malikia akawa ameuawa. Kwa hiyo hii tunasema ni hali ambayo tunasema ni ya dharura. Kwa hiyo hapa nyuki jike sasa huwa wanaangalia yale mabuu, yani wale lava ambao wako wana chini ya masaa 24 au hawajazidi masaa 24, na huwajazia hayo maziwa ya nyuki ambayo wao huwa wanayatengeneza kwenye tezi zao tunaziita epipharyngeal glands ambazo ziko kichwani. Kwa hiyo wanajaza alafu wanafunga. Kwa hiyo yule buu atakapokula yale maziwa ya nyuki na kwa wingi ule, maana yake atakuwa ni malikia. Na huwa wanapewa mabuu ambao ni wa kike, na wanaweza kutofautisha kwa sababu malikia huwa anataga nyuki jike kwenye sehemu ya seli ya sega, yani kile kijumba kimoja cha sega kile kidogo ambacho huwa ni kidogo. Kwa kile ambacho kinakuwa kikubwa huwa ni kwa ajili ya kuhifadhia madume na kuhifadhia chavua. Kwa hiyo wanapopewa kile chakula, maana yake wale sasa watakuwa na kuwa malikia. Kwa hiyo wanakuzwa katika idadi kubwa, wa kwanza kutoka ndiye atakwenda atawaua hawa wengine waliotokeza, kwa maana atakuwa na wadunga, atawadunga na kuwaua. Kwa hiyo yeye ndiye atakuwa malikia. Hiyo ni katika namna ya kwanza ambayo kundi la nyuki linajitengenezea malikia. Lakini kuna mazingira ya pili. Sasa mazingira ya pili haya tunasema kwamba ni mazingira ya kutaka kumpindua malikia aliyepo, na natumia lugha nyepesi Kiswahili kueleweka, kwamba ni supersedior impulse, wanataka wampindue. Kwa nini malikia apinduliwe wakati ukiangalia ni amewazaa hawa wote? Malikia huwa inatakiwa apinduliwe au aondolewe kwa sababu zifuatazo. Nitataja chache. Moja ya sababu kuu ni kwamba malikia amezeeka. Kwa malikia anapozeeka kinachotokea ni nini? Ni kwamba uwezo wake sasa wa kuzalisha zile kemikali ambazo zinaunganisha lile kundi na kuwawezesha wale nyuki kufanya kazi vizuri unapungua. Kwa hiyo kuna baadhi ya nyuki ambao ndani ya lile lile kundi, kama ni mzinga au ni ndani ya mti, sehemu ambayo wanakaa kiasilia, kemikali anazozitoa malikia haziwafikii. Kwa hiyo kinachotokea ni nini? Ni kwamba wanaanzisha sasa utaratibu wa kumuondoa. Kwa hiyo wanakwenda kule chini ya sega kabisa, wanaangalia mayai, kwa sababu kiutaratibu malikia kila siku anatakiwa awe anataga. Na akiwa anataga vizuri kwa siku anaweza akataga mpaka mayai 2000. Kwa hiyo inatakiwa kila siku iendayo kwa Mungu malikia atage mayai. Kwa hiyo inapotokea malikia kama ile njia ya kwanza au namna ya kwanza kwamba imetokea dharura, maana yake yale mayai aliyoyaacha na kutakuwa na majana mengine. Majana ni watoto wa nyuki ambayo yanakuwa. Kwa hiyo kuna ambao watakuwa katika hatua ya larva stage kwa maana ya mabuu, lakini kuna ambao watakuwa katika hatua ya pupa stage, lakini kuna ambao sasa watakuwa wanatoka kwa maana wameshakuwa nyuki Wameshakuwa wakubwa na kuweza kutoka sasa. Kwa hiyo watakwenda chini wale nyuki na wataangalia haya mabuu ambayo yana chini ya masaa 24 au siku moja. Hawa watapewa kiwango cha kutosha cha maziwa ya nyuki na watafunikwa humo. Kwa hiyo watakuwa hapo, na wa kwanza atakayekuwa ametoka atakwenda kupambana na huyu malikia aliyepo, ambaye sasa tunasema ni malikia ambaye amefeli, ameshindwa kuongoza kundi. Kwa hiyo anaweza kuwa sio mzee, lakini inaweza kuwa labda ana maradhi ambayo yanamsumbua kumfanya yeye sasa uwezo wake wa kufanya kazi zake za kila siku kama malikia upungue. Kwa hiyo unasababisha wamuondoe. Kwa hiyo huyu ambaye ameanguliwa atatoka. Atakapotoka atakwenda kupambana na huyu malikia, anaweza akamuua, alafu yeye akabakia kuwa ndiye malikia. Lakini tuangalie kuna namna nyingine ya tatu. Namna ya tatu tunasema kiasilia, nyuki kama nyuki huwa wana mtindo wa kuzalisha makundi wenyewe kiasilia, kwamba kundi linapokuwa kubwa huwa kuna matatizo yanatokea mle ndani ya kundi. Msongamano unakuwa ndani mwingi mle ndani ya mzinga, lakini pia joto na kero zingine ambazo zina wasibu nyuki muda ambao kundi limekuwa kubwa. Kwa hiyo kinachotokea ni nini? Ni kwamba kunakuwa na kundi ambalo linajikata ili liondoke likaanzishe kundi lingine huko kwingine. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba wanakuza pia malikia. Wanapokuza yule malikia, waandishi wametofautiana kwamba kuna wanaosema kwamba yule nyuki ambaye ni ana umri mkubwa anabaki, na kuna zingine zinasema nyuki ambaye ni mdogo ataondoka na kundi lingine au atabaki. Lakini kitu muhimu ni kwamba baada ya kuzalishwa hivyo ni kwamba lazima hili kundi lijigawe. Ndio vile ambavyo unaweza ukaona kundi limejikusanya kwenye tawi la mti au kwenye paa la nyumba. Lile ni kundi ambalo limejigawa, linatafuta makazi au kuanzisha makazi mapya. Kwa hiyo linakuwa na malkia wake na wafanyakazi wake.
Kwa jina naitwa Abdul Karim Ramadhani, ni mtaalamu wa wadudu nyuki na mazao yake. Miongoni mwa tabia za kustaajabisha katika nyuki kwamba nyuki akikudunga huwa anapoteza maisha. Kwa nini anapoteza maisha? Kwa sababu ule mwiba wa nyuki upo kama ndoano. Upo kama ndoano. Sasa pindi anapoenda kudip katika mwili wa binadamu, anapokudunga katika mwili wa binadamu, kwa hiyo anatumia nguvu nyingi kujinasua. Kwa hiyo kama hivyo ndivyo, ina maana sasa ule mwiba ule mwiba umeungana na utumbo mdogo, sawa, ambao tunaita ni small intestine. Kwa hiyo sasa pindi anapo dip katika ngozi ya binadamu, huwa mara nyingi anatumia nguvu kujikwamua. Akitumia nguvu nyingi kujikwamua, ina maana sasa lazima ana disturb ule utumbo mdogo. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa lazima kuwa anapata maumivu na nini, kwa hiyo mwisho wa siku anakuta anapoteza maisha. Lakini pia chengine cha kustaajabisha, nyuki huwa wanazaliana. Katika uzalianaji huo huwa mara nyingi wanapandana. Kwa katika kupandana, nyuki dume akimpanda malkia huwa anakufa akishampanda. Kwa sababu na mara nyingi huwa nyuki hawapandani ndani ya mzinga, huwa wanaenda sehemu ambayo inaitwa congregation area.
Katika sehemu hiyo nyuki dume anakufa kwa sababu huwa anatumia nguvu nyingi sana katika kupampu zile manii. Katika ufanyaji au kujamiana kwao, katika kupandana, nyuki dume huwa anapoteza maisha. Ule uume wa nyuki uko bulbed kama una vimba kama, yani kama ndoano fulani, ule unasaidia katika kumshikilia malkia katika kupandana. Kwa hiyo na pia dume la nyuki huwa linatumia nguvu nyingi sana katika kupampu hizo manii kwenda katika spermatheca ya malkia. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta ule uume unakuwa una burst, lakini pia ule ubabness, ule utabia kama wa kushikana shikana, ule kama meiba fulani, huwa mara nyingi akiwa anajinasua, sawa, kuna baadhi ya utumbo vinabaki katika ule uke, ndio maana mwisho wa siku anapoteza maisha hapo hapo. Lakini pia tabia nyingine ya kustaajabisha katika nyuki, tunasema kwamba nyuki huwa wana kitu kimoja, wana tabia moja inaitwa risk taking, kwamba nyuki akiwa anaumwa, cha kwanza hawezi kujisaidia ndani ya mzinga, tofauti na binadamu. Lakini pia nyuki kama nyuki akiwa anaumwa huwa wanajitenga kabisa na nyuki wenzao, wanakaa pembeni kabisa. Sasa imagine kimfano kama sisi binadamu ukiwa unaumwa, kimfano kama enzi za kipindi cha corona, huwa mara nyingi mtu akiumwa ndio anazidi kukohoa, mtu anaambiwa usikohoe, lakini pia anazidi kukohoa. Lakini katika nyuki sivyo hivyo. Katika nyuki wao huwa wanapenda sana wenzao. Kwa hiyo siku anajitenga kabisa na wenzie ili mradi asiweze kuambukiza magonjwa.
Kwa kuongezea tabia ambazo ni za kustajabisha za nyuki, moja ya tabia ni kujitoa muhanga, altruism au altruistic behavior. Nyuki anapoona yani nyuki anapokudunga wewe huwa kuna kiharufu fulani unabaki nacho kama cha ndizi hivi. Kwa hiyo ile harufu tunaita ni alarm pheromone. Yaani ni kemikali inayotangaza hali ya hatari kwamba huyu ni adui. Kwa hiyo watakuja wengine wote wanakuja kukudunga, lakini wakiwa wanajua tu kwamba hata baada ya kumdunga sisi tutakufa. Wanajitoa kwa ajili ya kizazi hiki kilichopo. Kwa hiyo wanajitoa kwa ajili ya kuwanusuru hawa ndugu zao. Kwa hiyo wanajitoa muhanga. Hiyo ni moja. Lakini tabia nyingine ya ajabu ni kwamba nyuki jike anazaliwa akiwa ana uwezo wa kutaga. Sasa anapotaga, kwa kuwa yeye hawezi kupandwa, anataga madume tu. Kwa hiyo anapokuwa anataga madume, na ikitokea kwa mfano malkia hayupo, majike yale yatataga, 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 ambapo tunasema watakuwa wametengenezwa malkia wa uongo, false queens, ambapo kila mmoja atakuwa anataga. Kwa hiyo mle ndani kutakosekana utaratibu, kwa sababu hakuna atakayekuwa anatoa amri mwingine akatii. Kila mmoja mle ndani atajifanya malkia. Kwa hiyo sasa hata ndani ya uwepo wa malkia ni kwamba nyuki jike huwa anachagua asitage, kwa sababu katika mahesabu ya kivinasaba yeye ana ukaribu zaidi na dada yake huyu atakayekuwa kazaliwa na mama yake kuliko yeye akimzaa mwanae.
Inaweza kuwa ngumu kuelewa, lakini iko hivyo kwamba kivinasaba dada yake na huyu nyuki jike anayezaliwa na malikia ana ukaribu zaidi na huyu nyuki jike kuliko huyu nyuki jike akiamua yeye mwenyewe atage mayai. Kwa hiyo hiyo ni moja ya ajabu. Na kitu kingine ni kwamba nyuki malikia anapokuwa anataga yai huwa kuna kemikali anaiachia mle, ambapo hawa nyuki wafanyakazi wakija wakinusa wanajua hili ni yai lililotagwa na malikia. Na kwa hawa wengine ambao ni nyuki jike ambao imetokea kwa bahati mbaya wakataga, mayai yao huwa yanaliwa kwa sababu huwa hayana ile harufu. Na ajabu lingine la mwisho kwa nyuki hawa wakubwa ni kwamba kuna kitu inaitwa cannibalism, yani kiumbe mmoja kumla kiumbe wa aina yake hiyo hiyo. Kwa kawaida huwa haitokei kwenye nyuki, lakini inapotokea sasa hitilafu katika vinasaba. Kumbuka mwanzo tulisema kwamba nyuki dume anazaliwa akiwa na nakala moja ya vinasaba, yani ya kutoka kwa mama tu, hana ya kutoka kwa baba. Kwa hiyo ana nusu vinasaba, wakati huyu wa kike ana vinasaba vyote viwili, yani diploid, kwa baba na kwa mama. Lakini inaweza ikatokea sasa hitilafu katika mambo ya vinasaba yanatokea na inatokea huyu nyuki dume akatokea ambaye ana vinasaba, yani ana nakala mbili za vinasaba, yani yuko diploid 2N. Kwa hiyo kinachotokea pale huwa kuna kemikali ambazo anazitoa yeye mwenyewe akiwa bado yuko ndani ya bado hajatoka kuwa nyuki, akiwa katika ile hali ya buu. Kwa hiyo anatoa zile kemikali ambazo huwa zinawavutia hawa nyuki wengine wanao attend, yani wanaowahudumia, yani wale nest bees, kwenda na kuwala wale nyuki ambao wana vinasaba viwili. Kwa hiyo hayo ni maajabu ambayo ni ya nyuki.
Lakini pia kitu cha mwisho kimoja sitakizungumzia sana, wapo nyuki ambao wana tabia za kike, yani tunaita gynandromorph. Hicho tutazungumzia kwenye kipindi kijacho.
Tabia za kike wambea.
Gynandromorph.
Iweke vizuri kwamba ni nyuki ambaye kivinasaba, yani anakuwa na utata,
Mashoga.
Na utata.
anakuwa na sehemu, yani kivinasaba anakuwa na sehemu ya kike na anakuwa na sehemu ya kiume.
Sema kiume.
Iweke hiyo, iweke sawa.
Kwa hiyo lakini pia tabia nyingine ya kustaajabisha katika hawa nyuki kwamba kuna wapo nyuki wanakuwa na tabia za kike, kwamba nyuki anakuwa na utata, anakuwa na vinasaba vya kiume, lakini pia kuna vinasaba vingine ni vya kike.
Ndugu mtazamaji, nyuki sasa kama nyuki wana mazao ambayo wanazalisha mengi, na nadhani mengine umeshawahi kuyasikia na yanajulikana, na mengine umeshawahi kuyaona na mengine hujawahi kuyaona, lakini leo sasa nakwenda kukudadavulia moja baada ya jingine. Katika mazao ya nyuki tuna mazao aina kuu mbili. Aina ya kwanza ni mazao ambayo yanatokana na nyuki mwenyewe, yaani nyuki anayazalisha kutoka mwilini mwake. Haya ni mazao ambayo yanatoka ndani ya mwili wa nyuki na hayatoi sehemu nyingine yeyote, ni ndani ya mwili wake, mwilini mwake mwenyewe. Kwa hiyo moja ya mazao hayo, zao la kwanza ni sumu ya nyuki. Nadhani wengi tumekuwa tukisikia na wengi tunajua, na huenda kuna mtu ambaye ameshawahi kuumwa na nyuki na anajua uchungu wa sumu ya nyuki. Kwa hiyo sumu ya nyuki ni zao la nyuki ambalo katika teknolojia ya sasa hivi nalo linavunwa na lina faida kede kede katika upande wa kiafya. Zao lingine la pili ambalo linazalishwa ndani ya mwili wa nyuki tunasema ni nta. Kwa nta hii huwa inazalishwa katika tezi, ambapo ni katika sehemu za tumbo la nyuki, huwa inazalishwa ikiwa kama sehemu laini. Kwa hiyo nyuki katika mguu wake ana kisehemu ambapo kiko kama naweza nikasema kama kombo, yani kama kitana. Kwa anapitisha pale, alafu anaweka mdomoni na anatafuna na kutengeneza sasa umbile la sega, yani hivyo vijumba jumba. Na ukiangalia kwa mfano nyuki anapokuwa anatengeneza ile sega lake ni kwamba hizo pembe sita anazokuwa amezitengeneza Ndizo pembe ambazo au ndilo umbo pekee ambalo linatengeneza vijumba vingi kwa kutumia nafasi ndogo. Kwa hiyo hilo halitengenezwi tu kwa bahati mbaya, linatengenezwa kwa vipimo maalum. Tukiangalia zao lingine ambalo nyuki analitengeneza kutoka mwilini mwake ni maziwa ya nyuki. Maziwa ya nyuki huwa yanatengenezwa na wale nyuki ambao wanakuwa wako ndani ya mizinga, yani ndani ya mzinga, wanaofanya shughuli za ndani ya mzinga tunawaita nurse bees. Kwa hiyo tunasema ndani ya wiki tatu hizi za mwanzo huyu nurse bee ana uwezo wa kuzalisha haya maziwa ya nyuki kupitia tezi yake ambayo ipo kichwani tunaita epipharyngeal gland. Kwa hiyo ni huyu nyuki jike ambaye bado yuko katika stage ya uhudumu ndiye anayeweza kuzalisha haya maziwa, na baada ya muda fulani zile tezi zinaishiwa uwezo wa kufanya kazi. Kwa hiyo yule nyuki inabidi akaishi maisha ya nje sasa kama mtafuta chakula, mlinzi, na vivyo hivyo pia kuelekea wiki ya tatu zile tezi zinazozalisha nta pia nazo huwa zinapoteza ule uwezo wa kuzalisha nta. Kwa hiyo huyu nurse bee, huyu nyuki mhudumu hana sababu ya kuendelea kuishi ndani ya mzinga, kwa sababu kinachomfanya endelee kuishi mle kimeshaisha. Kwa hiyo inabidi yeye atoke ili hawa nurse bee wengine waliokuwa waendelee kuhudumia ndani ya mzinga. Kwa hiyo hayo ni mazao matatu ambayo tumeona yanatoka ndani ya mwili wa nyuki. Lakini sasa kuna mazao mengine ambayo nyuki hayatengenezi yeye mwenyewe kutoka mwilini, ila anayachukua kutoka kwenye mimea, anayaongezea vitu kutoka mwilini mwake na kuyabadilisha katika namna fulani. Kwa hiyo ana modify. Zao la kwanza tunasema ni asali. Wengi mmekuwa mkiifahamu asali na tuna asali za aina mbalimbali, lakini kiuhalisia asali inatokana na mimea. Katika mmea kuna sehemu kwenye ua inazalisha kimiminika ambacho kinakuwa na sukari sukari, kimombo wanaita nectar, lakini Kiswahili tunaita mbochi. Kwa hii mbochi, nyuki anapokwenda ndani ya mzinga huwa anaichukua na kuiweka kwenye tumbo lake la muda mfupi, anakwenda nayo mpaka kwenye mzinga, anawapa wale wengine. Kwa muda ule wanapokuwa wanabadilishana, tayari wanakuwa wanaongeza vimeng'enyi, yani enzymes. Kwa hiyo wanapokuwa wanaongeza vile vimeng'enyi, baadaye baada ya kubadilishana hivyo hiyo mbochi wataiweka ndani ya sega, na wanapoweka ndani ya sega watapuliza mbawa zao kuondoa kiwango cha maji. Kwa hiyo ukiangalia kiwango cha maji kinachokuwa kwenye mbochi ni kingi sana ukilinganisha na kiwango cha maji kinachokuwa kwenye asali. Kwa hiyo asali kiwango cha unyevunyevu au kiwango cha maji kwa viwango vya kimataifa kwa hii asali kwa viwango vya kimataifa na viwango vya ubora pia hata ambavyo tunavitumia sisi inatakiwa isizidi 20%. Kwa hiyo hicho ndicho kiwango ambacho kinakubalika baina ya 15% mpaka hapo 20%, isizidi hapo. Kwa hiyo hiyo asali tunasema inakuwa imekomaa na imeiva. Kwa hiyo baada ya kukomaa na kuiva huwa wanachukua sehemu ya nta kidogo na kusiliba pale juu. Kwa hiyo lile sega linakuwa limesilibwa. Ukiliangalia hivi linakuwa kama linakuwa limesilibwa. Ili uvune lazima uondoe ile sehemu iliyosilibwa ili asali iweze kutiririka. Kwa hiyo hilo ni zao la asali. Na mpenzi mtazamaji, kwa kuongezea tu maarifa hapo ni kwamba asali au sifa za asali zinatokana na sababu mbalimbali. Moja ya sababu inayoathiri sifa ya asali, kwanza ni hali ya tabia nchi ya eneo husika, climatic condition. Lakini sifa nyingine ambayo inaathiri asali tunasema ni uoto wa mahali husika. Kwa hiyo uoto ambao unapatikana kwa mfano ukanda huu wa pwani, mfano Dar es Salaam. Dar es Salaam na ukanda huu wa pwani tunakuwa na miti ya mikoko, mangroves. Kwa hiyo asali ya mangrove itakuwa iko tofauti na asali ambayo imetoka kwenye misitu ya miombo, tuseme Tabora.
Kwa hiyo uoto unaathiri sifa ya asali. Lakini kitu kingine udongo, kwa sababu madini yanayokuwa ndani ya ule udongo wa sehemu husika tunatarajia pia kuyakuta katika asali. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinaathiri, tukiachana sasa na sababu za kiuchakataji na sababu za kiuchafuzi. Zao lingine ambalo nyuki anakusanya na kurekebisha, anarekebisha ni tunaita ni gundi ya nyuki. Gundi ya nyuki ambapo kimombo au Kiingereza wanaita propolis. Hili huwa ni zao ambalo nyuki wanalikusanya kutoka kwenye utomvu wa mimea. Kwa hiyo wanakusanya, na lengo kubwa la zao hili huwa ni kuziba matundu katika mzinga. Kwa hiyo ndani ya mzinga nyuki huwa haruhusu hewa au mwanga uingie tofauti na ile njia anayoingilia, yani entrance. Kwa hiyo sehemu yoyote ambapo pana uwazi na panapitisha hewa lazima apazibe panapopitisha hewa au mwanga. Hii inamsaidia yeye kutengeneza joto ridi, yani temperature ambayo inamfaa kwa ajili ya operesheni zake ndani ya mzinga. Kwa hiyo na sisi huwa tunatumia teknolojia mbalimbali ili kuweza kumfanya nyuki atengeneze gundi zaidi. Lakini zao lingine tunaita ni chavua. Hii chavua ya nyuki, hii chavua huwa inatokana na mimea. Kwa hiyo nyuki anapokwenda kwenye mmea, mmea unaweza kuwa unatoa zawadi au tunasema rewards aina mbili. Kuna mimea ambayo inatoa mbochi pamoja na chavua, lakini kuna mimea ambayo kiuhalisia inatoa chavua peke yake. Kwa hiyo mimea ambayo inatoa mbochi na chavua, muda nyuki anapokwenda kwenye mmea ule, lengo kubwa ni yeye achukue ile mbochi, lakini muda anapokuwa ameinama na kuweka ule ulimi wake katika ile chavua, huwa pia huwa linamkungutia zile mbegu za kiume. Kwa hiyo anapotoka kwenye mti mmoja, kwenye ua moja kwenda lingine, tayari anakuwa amezihamisha. Lakini zile zinapokuwa nyingi ndani ya mwili wake, huwa ana kikapu kwenye mguu wake wa nyuma, inaitwa pollen basket au corbiculae. Kwa hiyo katika mguu wa mbele huwa ana kitu ambacho kiko kama kitana, kimejikunja, kiko kama ndoano. Kwa hiyo huwa anapitisha na kukiondoa na kupaki mle. Kwa hiyo anapozipaki hizo chavua humo, huwa amechanganya na kiasi fulani cha ile mbochi ili kuweza kuigundisha pamoja. Kwa hiyo anapokuwa anaruka, kwa inatikisa zile mbochi na zinatengeneza kama vipunje punje. Kwa hiyo nyuki hubeba chavua za mmea wa ua moja ndani ya wakati mmoja. Kwa hiyo huwezi kukuta amebeba zaidi ya chavua aina moja. Kwa hiyo hiyo ni moja ya zao ambalo analikusanya. Kwa hiyo huwa anachukua hiyo, akishachukua anapeleka ndani ya mzinga. Anapopeleka ndani ya mzinga, anahifadhi kwenye zile cells au vijumba ambavyo huwa pia wanaweza kuwekwa nyuki dume, yani hawa drones. Kwa hiyo kama hawapo ndio wanahifadhia humo. Kwa hiyo hiyo anapohifadhi, lakini huwa anafunika na utando kidogo. Kwa hiyo ukiangalia ndani ya ile cell unakuta kuna rangi mbalimbali. Hiyo inatokana na rangi ya chavua ya mmea husika. Kwa hiyo hiyo ndio huwa tunasema ni mkate wa nyuki. Baada ya haya majana, hawa watoto wa nyuki sasa kufikia hatua fulani, huwa wanalishwa yale mpaka watakapokuwa wamekua. Na kitaalam sasa ni kwamba ile kijumba kimoja, yani ile cell moja, huwa ina chakula cha kumtosha yule mtoto mmoja, yani jana moja, akue mpaka afikie utu uzima na atoke. Kwa hiyo unaona kwamba hii chavua ni chanzo cha tunasema protini. Kiswahili tunaita hamirojo. Ni chanzo cha protini kwa nyuki. Kwa hiyo hii ni chanzo cha protini, wakati asali ni chanzo cha carbohydrates. Kwa hiyo na hii chavua pia kupitia teknolojia kuna namna ambavyo tunaivuna.
Je, na wewe ni Mswahili na ungependa tuje uliko, tuijue mitaa, majina na maana zake, tufukunyue historia na tujue maisha ya mtaani kwako? Ili kuonyesha yanayojiri mtaani kwako, wasiliana na producer wetu kwa namba 0658996473. Producer wa kipindi hiki ni Isaac Kilale, cameraman ni Chuma Constantine, na kwenye editing ni Comrade Mwaseba, na mimi ni Heavyweight Jackson Msabaha. Mswahili, tunaamini katika watu, tunaishi katika watu. Wasafi TV, Africa is watching.
Mswahili.